Kwenye hizi pua kaweka filta ya kuchuja, chema kinaishia nje, chema kinaingia ndani, kibaya kinaishia nje. Leo kitambaa alichotengeneza Mchina kikawe na filta bora,
Haiwezekani kwa kweli.
Mimi nilisema hivi, wa kuchinjwa, wa kufungwa, kabla hujafunga askofu yoyote,
Kufuru kabisa. Wa kwanza.
Nifunge ni mimi. Mimi nilisimama mlangoni pa kanisa, kasema kote vaeni barakoa, makanisa yote yavaisheni barakoa. Hili hapa, Hili sitavaa barakoa.
Alivai.
Mzungu alichanganyikiwa Ulaya, alisema kuna watu wanatania. Mzungu wakati huo wamefuta akaunti yangu ya kwanza kwa sababu alisema ndiye nayempa kiburi Magufuli, tayari na followers wengi. Kwa hiyo ninavyotumia nyinyi Magufuli anaendelea kusimamia msimamo wake. Akaunti yangu akafuta ili ianze moja. Magufuli akafa. Wakaja wengine na spidi. Hiyo hapo, hiyo corona, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo. Inaitwa toleo la pili. Ni 4G. Nasema kama 1G ilivyotulia.
Mawimbi Itatulia.
Kwa sababu uongo ni uongo hata uje kwa spidi. Kwa sasa hii hapa, kama Magufuli, kama Kidasi, kama nini. Vizazi na vizazi wanadamu wanakufa. Sio wa kwanza wakufa. Na vifo vyenyewe ni vifo vivyo vinajua huko. Vinajua huko. Nisimama nje ya lango nasema kuna nyakati watu walisema Mbarikiwa anaingia Magufuli na alilitamka hayo. Sema sasa Magufuli hayupo.
Bado nasema.
Hebu mjue Magufuli alikuwa msaidizi tu katika shamba la baba yangu. Mwenye shamba mwenyewe yuko.
Yuko.
Mwenye shamba mwenyewe yuko.
Yuko
Na huyo ndiye anayesimama naye. Yule ambaye alisimama na kina Shadraka, kina Meshaki na kina Abednego.
Naam.
Huyo ndiye anayesimama naye hapa. Na hapa Shadraka, Meshaki na Abednego wataonekana. Haijalishi huyu aliyepo sasa ni Farao asimjua Yusufu, atajua hili ni taifa la Mungu teule. Sanamu haitasujudiwa. Sasa nasimama hapa nje, hapa nje, hapa nje, naonyesha, andika bango nje, ni marufuku kuingia hapa umevaa barakoa.
Kweli kweli baba kweli.
Alafu nikasema natoa hii klipu leo, napanda gari muda huu, safari naelekea Chato, naenda kwenye injili.